Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh mkuu?
Alhamdulillah, sio mkuu bwana.
Ndugu zanguni katika iman, wapendwa wa TV Nurul Qalb, mnapomwona mtu kama huyu ni mzito kimandhar pia kiakili pia. Sina budi ya kusema eti nimtambulishe ni nani. Acha sema atueleze yeye ni nani na anafanya nini na amekuja katika sehemu kama hii ya TV Nurul Qalb kufanya nini. Salamu alaikum.
Wa salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hebu waeleze basi watu wetu wa TV Nurul Qalb wewe ni nani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Mimi naitwa Sheikh Maulana Said, lakini pia ni ndugu ya habibi hapa Abdul Hakim. Katika mandhari hii na katika sehemu hii tumetembeleana kwa ajili ya kujuliana hali, lakini pia kwa ajili ya kukumbushana katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia.
Naam. Kabla hujaenda katika hiyo sehemu nilikuwa nataka nikuulize vipi huwa unajishughulisha na nini? Maana hata mimi muda mrefu kweli hata sikuoni. Hata watu wetu wajue mimi huyu mtu takriban miaka kwenda rudi hatujaonana, tumeonana kwa siku ya leo. Sasa tueleze anafanya nini, anajishughulisha na nini ili tuweze kumuelewa kiundani zaidi.
Barakallahu fik. Takriban sasa nafikiri miaka 8 kama sio sijakosea hatujaonana, lakini alhamdulillah leo Allah jalla wa ala ametukutanisha. Kiufupi, mimi ni dai, lakini pia tunafanya masail ya ruqya kwa ajili ya kuwasomea watu mbalimbali wenye ahwal na matatizo na mashakil aina mbalimbali, lakini pia ni muallim ambaye tunafundisha kupitia online classes kwa watu ambao wako nje ya Afrika. Maana ukiwa nje ya Afrika unaweza ukapata masomo mbalimbali kupitia kwetu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Oh, mashallah. Vipi kuhusu kama watu wamesikia kabisa unafanya pia kisomo cha ruqya, mambo kama hayo, na ni wengi katika madada zetu ama wakaka zetu, mama zetu, wazee wetu wanasumbulika na mambo kama hayo, na huwa wanataka wale watu kabisa wanaweza kuwaondolea matatizo kama hao. Vipi wanaweza kukupata kwa njia gani?
Jambo la kwanza lazima itambulike ya kwamba muondoaji matatizo ni Rabbul Kaaba, ni Allah, na itambulike na kueleweka ya kwamba yoyote ambaye ana matatizo yoyote yale ya kichawi, ya ain, ya hasad, matatizo ya aina mbalimbali, kwanza wewe mwenyewe ni tabibu. Wewe mwenyewe ni tabibu. Kabla ya kunitafuta mimi ama kumtafuta shekh mwingine, wewe mwenyewe ni tabibu. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, labda iwapo Allah atatuwezesha tukapata siku fulani ya kuzungumzia hili jambo, unaweza ukajua jinsi gani wewe ni tabibu biidhni tabaraka wa taala. Katika sura ndogo ndogo, adhkari ndogo ndogo uzisome, wewe mwenyewe utajitibia. Lakini iwapo utakuwa huenda una haja ya kujua zaidi ama kujifunza zaidi, basi nafikiri namba zitawekwa hapo chini ili huenda inshallah unaweza ukauliza ama pia unaweza ukataka kusaidiwa ukasaidika.
Naam.
Naam.
Khair inshallah, na imani kwa sasa watakuwa wamekuelewa we ni nani na ni mtu gani. Kwa hivyo inshallah sitopenda wala na wao pia hawatopenda ukituacha hivi mkono mtupu, maana wanasema tunapopata watu wazito lazima tuachilie tukishafaidika nao. Tunahitaji na wewe tufaidishe angalau kidogo. Moja ya faida watu wa TV Nurul Qalb waweze kuenjoy na wewe.
Naam, shukran, jazakallahu khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza namshukuru Rabbul Kaaba na zitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wetu Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika fawaid ambazo ningependelea katika dakika moja ama dakika 5 insha Allah nizizungumzie ni fawaid na ama faida ya Ayatul Kursi. Watu wengi sana wamekuwa wana matatizo aina mbalimbali, lakini kwa kutoelewa na kutokufahamu umuhimu wa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo ni ndefu kidogo, lakini katika urefu wake ina maneno mawili makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ila akhir al-aya. Katika hii Ayatul Kursi kuna maneno mawili, na haya siyo maneno tu bali ni majina matukufu ya Rabbul Alamin. Allahu la ilaha illa hu alhayyu walqayyum. Maneno haya ni maneno muhimu sana na maneno makubwa sana, ambapo Muislamu yoyote atakapoyatumia vizuri katika ubora wa matumizi yanaweza yakawa sababu ya kumwondolea matatizo aina mbalimbali. Jambo la kwanza, mtu anapokuwa anataja maneno haya Alhayyu Alqayyum, Alhayyu Alqayyum, Alhayyu Alqayyum, ukawa unayataja mida ya alfajiri, yani baada kulli salati alfajr, ukawa unayataja maneno haya Alhayyu Alqayyum, ukawa unayataja na kuyarudia mara 72. Jambo la kwanza, iwapo kuna uchawi wowote uliotengenezwa barabarani kwa ajili ya kukuandama, hauwezi ukakupata wala kukudhuru. Lakini pia katika maneno haya ni maneno ambayo mtu anayatumia sana pale anapokuwa na huzuni, lakini pia ana stress aina mbalimbali. Ni maneno mazuri ya kutumia kama kuyasoma ama kama vile kuyatumia kama dawa katika unywaji. Maana yake unaweza ukasomea katika maji na ukayanywa. Katika kunywa ile inasaidia sana kuondoa stress na kuondoa mawazo na huzn aina mbalimbali. Faida ya mwisho ya Alhayyul Qayyum, Alhayyul Qayyum, haya ni maneno kwa mtu yoyote ambaye ana asihru almarbut. Kuna sihri ama aina ya uchawi unaitwa almarbut. Mtu ambaye akiwa na sihri hii biidhnihi tabaraka wa taala, alafu yachukuliwe maneno haya yasomewe katika laban, katika maziwa, alafu yale maziwa yawekwe kitu chochote cha sukari, ama inaweza kuwa asal, ama inaweza kuwa ni tende, iwekwe katika kile chombo ambacho kimesomewa ndani ya maneno haya Alhayyul Qayyum mara 102. Mtu huyu akunywe biidhnihi tabaraka wa taala kwa muda wa siku 7, anakuwa tayari amepona matatizo na maradhi ya sihri almarbut. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Mashallah, wallahi tunafurahi sana katika moja ya faida hii na imani hii. Aya hii umesema Ayatul Kursi, hata mtoto mdogo kabisa anaielewa, anajua kuisoma vizuri, hata wazee, lakini walikuwa hawajagundua kama kuna moja ya faida ama mbili ziko katika hiyo aya, si ni kweli?
Naam. Kweli.
Naam, na imani inshallah watazamaji wetu hapo watakuwa wamefaidika na hii aya na wala watakuwa wanaipitia kama vile walikuwa wakipitia mwanzo, watakuwa wanajua hii aya kuna kitu fulani nafaa kizingatiwe. Aya khair, inshallah mimi naomba kwa mara nyingine inshallah ukaribie katika studio zetu za TV Nurul Qalb ili uweze kuwanufaisha zaidi inshallah.
Kweli. Inshallah, inshallah. Na sisi pia tunashukuru sana na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aifanye hii TV Nurul Qalb iwe ni TV ambayo itaileta nuru katika roho zetu kama ilivyoitwa Nurul Qalb. Lakini pia tunaomba pia watazamaji ambao wanaweza kuwa wanatazama TV hii ya Nurul Qalb, unapokuwa unapata maneno kama ilivyo Nurul Qalb, haya maneno yachukue pia yaweze kunawirisha moyo wako. Naam.
Mashallah. Shukran, barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.